Walikuwa wanateseka. Wale wana wa Israeli walikuwa watu ambapo hawana uwezo katika maisha yao, lakini walipotazama Mungu, Mungu alianza kusikia kilio chao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeremia alikuwa mtumishi wa Mungu, na hayo mambo yote alikuwa anafunuliwa na Mungu. Chochote kitatendeka katika nchi ya Yuda na Israeli. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea.
Sema wanakuja kupigana na Wakaldayo, lakini ni kujijaza kwa mizigo ya watu niliyowaua katika hasira yangu na ghadhabu yangu, ambayo kwa ajili ya uovu wao wote nimeyaficha mji huu uso wangu. Inaisha hivyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu utapambana nacho katika maisha yako, hakijiwezi kukutoka, lakini unapolilia Mungu itawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati umepata changamoto halafu toke katika mbele za Bwana, jua hiyo ni dhambi unafanya, na shida zako zitakuja kuongezeka katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yeremia wakati alipofunuliwa hayo maneno alijua ya kwamba inapotoka mbele za Bwana hiyo yote ni dhambi katika maisha yangu, na nitapigana vita ambapo zitanishinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati unapotoka kwa Bwana kuna vita utakutana nazo na Mungu atakuachilia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri sana tuweze kusikiza sauti ya Bwana inasema namna gani katika maisha yetu. Haijalishi maisha tunapitia inakaa namna gani, haijalishi tunaishi vile vipi, tunakuja namna gani, lakini Mungu tumupee heshima yake aweze kutuzungumzia maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
6 yasema, tazama nitawaletea afya, nami napona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
6 asema, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaongea chochote unapovumilia kwake, unapopitia magumu namna gani, na Mungu aona uko serious katika maisha yako, uko serious kwa kila ambapo unasema, uko serious kwa kutaja Mungu. Mungu yuko tayari kuregesha afya katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kila mtu Mungu alimuumba na afya yake, lakini wakati alipokuja duniani ile shetani akaanza kujaribu watu wa Mungu. Ule shetani akaanza kutetemesha watu wa Mungu. Ule shetani akaanza kuharibu kazi za watu wa Mungu. Lakini Biblia inasema wakati unapomuita akae katika maisha yako, Biblia inasema ya kwamba yuko tayari kuregesha afya.
Amen.
Yuko tayari kuregesha mambo mazuri katika maisha yako.
Amina.
Yuko tayari kuregesha familia yako ikae tena vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Ndio.
Bwana asifiwe. Yuko tayari. Kwa hivyo usiogope unapokaa katika kimaisha, unapokaa katika kilio, jua ya kwamba Mungu ambapo unamulilia yuko tayari kufanya jambo lake. Mungu wetu tunapomulilia na haki, Mungu hatatuacha, hatatupandisha, hatatuweka kiwango kingine. Vile Biblia inasema ya kwamba yuko tayari kurudisha afya na yuko tayari kuturegeshea kile kibali chetu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
7 yasema, nami nitawarudishia wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na wakuwajenga kama kwanza.
Bwana asifiwe. Kila chochote ulipoteza katika maisha yako kilifungwa, chochote kilifungwa. Unalia maisha ni mabaya, unalia nyumba ni mbaya, unalia boma ni mbaya, unalia kazi ni mbaya, unalia magonjwa kila wakati. Hiyo yote Mungu anakuja kufungulisha katika maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona tusimtafute huyu Mungu? Mbona tusimtafute huyu Mungu? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Uko aje, haijalishi umezaliwa peke yako, haijalishi hujabarikiwa, lakini Mungu anasema chochote kilipofungwa na shetani, chochote kilipotegwa na mtego, yuko tayari kukiregesha. Biblia inasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walipofungwa, wakati wana wa Israeli walipoteseka, walikuwa wanafikiria wamefika mwisho, lakini wakati ukafika wakaweza kufunguliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Endelea.
8 yasema, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa hao wamenitenda dhambi, na nami nitawasamehe uovu wao wote ambao kwao wamenitenda dhambi.
8 yasema, Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Mungu anakuja kusafisha kila mmoja. Anasafisha wale ambapo wanamupa heshima, hata kama dhambi zinawasumbua, lakini bora mpatie Mungu yake heshima. Mungu anasafisha moyo wako, unarudi unakuwa mtu ambapo ameokoka, unasimama tena vizuri na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Mungu yuko tayari katika maisha yetu. Mungu yuko tayari katika maisha yako. Lakini wewe tu, wewe ndio bado unaenda hivi hivi, wewe ndio bado hutaki kumsikiza, wewe ndio bado unaona mambo ya Mungu ni ngumu kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujaribu tumtafute Mungu. Tujaribu tumuite Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu yuko na huruma. Mungu yuko na huruma kwa kila jambo. Mungu yuko na huruma kwa boma lako. Mungu yuko na huruma kwa kazi yako. Mungu yuko na huruma katika familia yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema Mungu alituumba kwa mfano wake, kwa sababu yeye alitupenda na ndiye akatuumba. Unapomuita katika ukweli, Mungu hatakuacha. Mungu yuko tayari kukusimamisha.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Endelea, nasema namna gani?
9 yasema, na mji huo utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia watakaosikia habari ya mema yote nitakayotenda, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakayotendea mji huo.
9 yasema, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu yuko tayari kufanya kazi katika kanisa letu. Mungu yuko tayari kuonyesha heshima ya kanisa. Mungu yuko tayari kuheshimisha watumishi wa kanisa. Mungu yuko tayari kufanya kazi katika madhabahu yake, ile watu wako kule nje waweze kutetemeka. Haleluya. Hata kama tuko wachache, Biblia inasema ya kwamba Mungu yuko tayari kuonyesha nchi ya Yuda ya kwamba Mungu yuko nayo. Haleluya. Hata kama uko mchache, haijalishi, Mungu yuko tayari kuonyesha, na mambo imefika karibuni. Haijalishi ni siku gani, Mungu ndiye anajua hiyo siku. Haleluya. Mungu anaheshimisha watu wake, hatatuheshimisha sisi, hataheshimisha watu wa House of Prayer. Tusimame vizuri, tusiite Mungu kwa uongo, tusimtafute kwa mdomo, tumtafute kwa haki na heshima. Mungu yuko tayari kukuheshimisha wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu atakuheshimisha wale ambapo walikuwa wanakuona kama ni bure, wale ambapo walikuwa wanakuona kama unafanya kitu haieleweki, wenyewe watakufuata. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu anafanya mambo zake. Yesu akatendea watu wengi sana. Yesu akatendea Bartimayo, alikuwa haoni, watu walikuwa wanampitanga pale, alikuwa haoni, amekaa kwa kiti, watu wanamtemea mate. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati alipoita Yesu kwa ukweli, Yesu akasikiza sauti yake. Hata wale ambapo walikuwa wanapitanga pale, Wakauliza ni nani amekuponya? Wakaanza kuamini Yesu kwa ajili ya Bartimayo ambapo amepona. Bwana asifiwe. Wewe unapoita Mungu siku ya leo kwa ukweli, wewe unapoita Mungu siku ya leo kwa ukweli, Biblia inasema ya kwamba kuna wale wataamini jina la Yesu kupitia kwako.
Amina.
Bwana asifiwe. Kuna wale wataamini jina la Yesu kupitia kwako. Kuna wale wataamini jina la Yesu kupitia kwa njia zako, kwa sababu Mungu anakuja kubariki mtu, hajakuja kubariki watu. Bwana asifiwe. Mungu hajakuja kubariki watu, anakuja kubariki wewe peke yako. Na ndio kwa maana tunasema usimame kwa kazi ya Mungu, usimame kwa ukweli, kwa sababu Mungu anakuja kwa ajili yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anakuja kwa ajili yako peke yako, si kwa ajili ya watu wale wote. Anakuja kwa ajili yako peke yako. Haleluya. Tutafute Mungu kwa ukweli, tutafute Mungu na bidii, tusiogope. Haleluya. Kwa sababu mimi penye naona, penye naenda, kiwango kenye naenda si cha kawaida, kwa sababu vile tulianza hii kanisa hatukuanza hivi. Tulianza na kuchekwa, tulianza na vile vitu ambapo hazifurahishi mwanadamu, lakini tuliposimama na Mungu tukamuita Mungu akaanza kutenda, akajua ya kwamba hawa watoto wako serious. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Mungu baada anaendelea kutenda mambo makubwa makubwa, mbona usikuwe serious na Mungu? Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu anakuja kuponya nchi ya Yuda. Mungu anakuja kusafisha chochote kilipo kichafu. Mungu anakuja kuondoa aibu katika maisha yako. Mungu anakuja kuondoa kile kicheko ambapo umechekwa miaka mingi. Mungu anakuja kuchiondoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na neno la Mungu halijawahi danganya. Neno la Mungu halijawahi sema uongo. Bwana asifiwe. Haleluya. Utasoma kitabu cha Yeremia tena. Yeremia 30. Yeremia 30 kuanzia 1 mpaka mstari wa 11. Hapo tutasema polepole tukiendelea.
Moja yasema, neno hili ndilo lililomujia Yeremia
Moja yasema, likamwijia Yeremia
kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi ya kwamba uliaye dike katika
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi ya kwamba